Zitakuwa bayana siri.
Allahu Akbar.
Kwa uchache wa umri tunaoishi hapa duniani ndio tukapewa zawadi nyingi. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Musa, hum yardhauna minni bil yasiri min arrizqi, wanaridhika kutoka kwangu mimi na kidogo katika riziki. Wa ardha minhum bil yasiri min al-amal, na mimi naridhia kwao kwa uchache wa matendo. Sasa jitazame wewe Muislamu na mimi tujitazame, tuna matendo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu? Ndugu zangu, zawadi tulizopewa na Mwenyezi Mungu ni nyingi mno. Tumepewa sisi ummati Muhammadin Lailatul Qadri, Lailatul Qadri ambayo hivi juzi tu imepita. Wengi katika Waislamu hawakuwa na habari, wao walikaa kuangalia mpira kulia nje. Watakiwa usikitikie zile siku 10 za mwisho zilizoisha katika Ramadhani, hukushughulika, ulihangaika na mpira na mambo mengine, ujisikitikie wewe mwenyewe. Lakini tumepewa yauma Arafa, wenzetu hawakupewa fadhila zake zile. Tumepewa saumu ya yauma Ashura, fadhila zake tumepewa sisi ummati Muhammad. Hizo zote ni asrar ambazo ndani yake kuna kusamehewa madhambi. Yote haya ili Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi. Pia tumepewa ibada kubwa ya hija, ibada ambayo habari zake ni kubwa mno, ibada ambayo yule haji akisafisha moyo wake akawa na ikhlasi akatekeleza ibada hiyo, Mtume Muhammad anasema hiyo ibada inapanda daraja, badala ya kuitwa hija tu inaitwa alhajjul mabrur, yani hija yenye kukubalika, hija ambayo Mwenyezi Mungu yuko radhi nayo. Kinyume cha hivyo atakwenda kufanya ziara tu, kutalii, ili aje atuhadisie kwamba Maka kuna magorofa makubwa kuliko Kariakoo, Maka kuna njiwa wanene kuliko wa Dodoma. Hilo tu litabakia, na ndio wanaokurupuka wanakuja na hayo, hawaelezei ibada zilivyokuwa, wao ni kuelezea kanzu za Maka nzuri kuliko za huku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule haji akirudi, Nabii Muhammad anasema anakuwa kayaumi waladatuhu ummuhu, anakuwa safi, hana dhambi, kana kwamba kazaliwa upya kutoka kwa mama yake. Kwa ndugu zangu ambao Mwenyezi Mungu amekupeni uwezo, mnataraji kwenda hija, tusafishe nyoyo zetu, tuwe na ikhlasi, tuondoe ria. Wewe ukirudi, hata usipoitwa alhaji, itika. Ukirudi kutoka kule, maana wengi baadhi yao ukimuita jina lake la kawaida haitiki mpaka uanze na alhaji. Ya subhana, anayejua umekwenda ni Mungu, basi huyo anatosha. Na yote haya ni kwenda watu kama fashion, kufanya ibada kama fashion. Hizo ni katika mambo machache ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Ndugu zangu, tumepewa zawadi hizi, tusizichezee, tusifanye usanii katika ibada. Ndugu zangu, leo tukiswali tunaswali.
Sanii, tukifunga ni hivyo hivyo, tukienda hija ni hivyo hivyo. Lau tungeelewa thamani ya ibada tulizopewa, tusingefanya mchezo. Leo mtu yuko haji anajipiga picha ili aturushie huku, maana tumuone alivyokuwa kule. Ya nini ndugu yangu? Mwenyezi Mungu anatosha kukuona wewe katika Kaaba, sio lazima na watu huku waone, tunajua umekwenda. Aliye na ikhlasi kwanza anawasha simu saa ngapi? Kama kweli umetia nia ya hija, hiyo simu utakumbuka kuiwasha saa ngapi? Kila kipengele anapiga picha amrushie mkewe, anapiga picha amrushie mwenyekiti wa mtaa, kila jambo anataka turushie huku tuone, ili uweze ndugu yangu, hatukusaidii. Anayelipa ibada ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe na ikhlasi katika ibada zetu. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa akisoma Taurati aliyaona mengi, aliona mengi, aliona tunaposwali kwa pamoja kwa imamu mmoja, aliona tunaposwali kwa jamaa na fadhila tunazopata kuswali kwa jamaa. Aliona Nabii Musa tunavyozunguka Kaaba tukijaliwa kwenda huko, aliona Nabii Musa namna watu watakapomzuru Nabii Muhammad, mpaka akasema tena, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi basata hadha li Ahmada wa ummatihi faj'alni minhum. E Mola, e Mwenyezi Mungu, umekunjua neema hizi zote kwa Mtume Muhammad na ummati wake, naomba na mimi unijalie niwe katika ummati Muhammad. Yani awe mfuasi, sio aje kwa mtume, awe mfuasi kama mimi na wewe. Nafasi anaitaka Mtume Musa, Mtume Musa ambaye ni ulil azmi. Tazama daraja alikuwa nalo, ni katika mabwana wakubwa. Si hilo tu, kapewa kitabu haswa, yote kayasahau, anataka awe mfuasi kama mimi na wewe. Anamwambia, ya Rabbi, umekujua neema zote hizi kwa Mtume Muhammad na ummati wake, na mimi naomba unijalie niwe katika wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajitazame mimi na wewe, hatujaomba kuwa katika ummati huu, tumezaliwa katika ummati Muhammad, tunafanya nini? Lipi hasa tunalifanya kubwa zaidi ya kukariri majina ya wachezaji wa mpira na wasanii? Naona sifa na kuwafundisha watoto wetu wamjue golikipa na beki sijui na nani, itasaidia nini? Tunafanya nini katika ummati Muhammad? Mtume Musa kataka awe huku, mimi na wewe ndio tumo. Jiangalie, ndio tumo, tunafanyaje zaidi ya vurugu na magomvi tulionayo, fujo tu na kusengenyana basi. Hebu tujiangalie ndugu zangu Waislamu, tujiangalieni, ndio Mungu alitaka tuwe hivi katika umma huu. Nabii Musa alayhi salatu wassalam ni katika ulul azmi. Ulul azmi wale watu watano, akiwemo Mtume Nuhu, Mtume Ibrahim, Mtume Musa, Mtume Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Musa hatazami hilo, anataka awe mfuasi kama mimi na wewe tuliyejaliwa kuswali kwa wingi kama hivi, kwa imamu mmoja, tunasikiliza hutuba kwa pamoja kama hivi, tunakwenda hija, mataifa yote ummati Muhammad tunahiji pamoja. Alitamani Mtume Musa, kanyimwa nafasi hiyo. Umma umejaa, waliojaza nafasi hiyo ni mimi na wewe. Tunafanyaje? La kusikitisha ni kwamba hatujitambui. Misimu kama hii ya ibada tukufu hizi sisi tumeigeuza, tumefanya ni misimu ya biashara. Ndio misimu ya biashara, kutafuta pesa, kutafuta utajiri. Hija kama hivi, na Nauli inapanda mara 100, kiasi aliye na tamaa ya kwenda anakata tamaa kwa ajili ya wale wanaoshughulikia masala ya safari. Kama mmo msikie hivyo, watu wanasafiri mbali zaidi, hawatoi gharama zinazofanana na gharama za watu wanaokwenda hija. Kwa kuwa ni ibada, basi gharama zinakuwa juu kuwakomoa watu, ili watu wengine wapate pato bila ya kujua kwamba ibada ile ni ya Mungu. Mwogopeni Mwenyezi Mungu. Nyinyi mliosimamia safari za hija, mwogopeni Mungu. Ramadhani kadhalika ikifika ni hivyo hivyo, maharage kilo ni 1000 itakuwa 3000, mchele kilo ni 2000 utakuwa ni 4000, ili kuwakomoa watu wafunge kwa taabu. Litazame hilo ndugu yangu, pesa yako haina baraka hiyo, na mapato yale watazame. Kama ni Ramadhani ikiisha hawana tena, msimu wa Hija ukiisha hawana tena. Tufanye wepesi katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, na wala tusikomoane. Alirudia rudia hilo ili wasikie vizuri. Twajua kwamba wanachukia sana, lakini hawawezi kufanya lolote kwa sababu anayeabudiwa ni Mungu. Wanaosimamia habari za safari, kuweni makini sana na hilo. Mwenyezi Mungu shahidi, leo nimesimama hapa nalisema hilo. Miezi hiyo na misimu ya ibada ndio imekuwa pekee ya Waislamu kujitokeza kuwa madalali. Hija na saumu ndio misimu ya Waislamu ambao ukiwatazama sura zao wacha Mungu, lakini wanajitia katika biashara ya udalali ambayo wote wanataka utajiri kwa sababu ya wewe mtu mmoja unayekwenda hija. Lakini wanaokwenda nendeni hivyo hivyo, utakuwa na ushahidi siku ya Kiyama kwamba tulikwenda hija lakini tulidhulumiwa. Na wengine huuza hata tiketi za uongo. Haya ninasema na ushahidi nayo. Mwaka juzi kuna Waislamu wengi hapa Dodoma waliuziwa tiketi za milioni 5 5, wakadhulumiwa na baadhi ya watu wakaingia mitini, hawakwenda hija mpaka leo wanalalamika. Acheni wizi katika ibada, ndugu zangu. Udalali kwenye maharage, kwenye mchele, kwenye mihogo, tena na katika ibada. Ya subhana. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, tawajjahu jami'an ila Allah biqulubikum wa qulu jami'an astaghfirullah